إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa ayatihi al'azima dalatan ala 'azamatihi wa kibriyaihi wa annahu huwa wahdahu al-khaliq al-mudabbir wa huwa al-mustahiq lil'ibadati wahdahu la sharika lahu wa yukhawifu bihi ibadahu. Enyi Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameumba alama zake kubwa, alama zenye haiba, alama zenye kuogopesha, alama zinazoonyesha ni yeye peke yake muweza wa kuumba, ni yeye peke yake mwenye kuendesha vitu, mwenye kuendesha viumbe wake, ni yeye peke yake mtoa riziki, na ni yeye peke yake anastahili kuabudiwa kwa haki, wahdahu, peke yake, la sharika lah, hana mshirika. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuelekeza an nata'ammala fi hadhihi al-ayat wa an natafakkara fi khalqiha. Allah subhanahu wa ta'ala kwa maana hiyo na kwa sababu hiyo ametuamrisha tutafakkar na tupate mazingatio ya uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi kubwa, uumbaji wa mbingu na ardhi, uumbaji wa jua na mwezi, uumbaji wa usiku na mchana. Akasema kwamba vyote hivi amevifanya katika baadhi ya aya, akamalizia la ayatin liqaumin yaqilun, hizi ni alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kustahiki kwake kuabudiwa na kufuatwa katika maamrisho yake. Ni alama na dalili kwa watu wanaotumia akili zao vizuri, kwa watu ambao akili zao wanazifanyia kazi, kwa maana wanafikiria na kupata mazingatio. Na katika aya nyingine akamalizia akasema afala tadhakkarun au afala tadhakkarun, hivi hawakumbuki baada ya kuwabainishia ukubwa huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine akamalizia la ayatin liqaumin yattaqun, ni alama za ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wacha Mungu, kwa watu wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine akasema inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kupishana usiku na mchana, la ayati liulil albab, hizo ni alama kwa watu wenye akili kubwa. La ayati liulil albab ni alama za kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala, alama za ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Albab, wanaozingatia hayo ni watu wenye akili kubwa. Ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala katika alama zake hizi, kuumba usiku na mchana, mbingu na ardhi, jua na mwezi, anatuletea alama zingine ndani yake ambazo alama hizi zinatukumbusha kwamba siku zote tunaona mbingu na ardhi, tunaona jua na mwezi, tunaona ardhi, mbingu zimesimama bila kuwepo na nguzo. Siku zote inahitajika tukumbuke hilo, lakini tunaghafilika. Tunapoghafilika, Allah subhanahu wa ta'ala anatutumia alama zingine katika alama hizo. Miongoni mwa alama hizo ni azzalazil, ni kupatikana matetemeko ya ardhi, ni kushikwa kwa jua na mwezi. Hizi ni alama za ukumbusho. Tunakumbushwa kwamba yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, ameumba jua na mwezi, yupo. Kama mmesahau, basi Allah anatukumbusha kwamba yupo, na adhabu yake aliyoiahidi ipo, na siku ya kiyama aliyoiahidi itatokea. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika tetemeko kubwa kabisa, tetemeko la siku ya kiyama, hili ni jambo kubwa halielezeki. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi ambapo ardhi itatetemeshwa, mtetemeshwa kweli kweli. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatoa mizigo yake. Miongoni mwa mizigo ni hii mili yetu ambayo itazikwa katika ardhi. Zilzala, tetemeko la siku ya kiyama, hili ndio tetemeko kubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwa haya matetemeko ya duniani ambalo si lolote mbele ya tetemeko la siku ya kiyama. Anatukumbusha tuache maasi ya kila aina, uchawi unaofanywa na baadhi, ushirikina wa kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba vinyamkera, kuabudu masanamu, kuomba mashehe na masharifu makaburini, bid'a mbalimbali, kumtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakeze, kuwatukana masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama kuna kufanya na marafidha mashia alayhi min Allah ma yastahiqun. Haya yote ni maasiya, fusuq, ufasiq ulioenea, uzina, mapombe, makamari, rushwa, riba, wizi, utapeli. Haya yote tunakumbushwa kwa haya matetemeko, tuyaache na tutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi yake, anasema inna ash-shamsa wal qamar, hakika jua na mwezi, ayatani min ayati llah, ni alama mbili katika alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. La yankasifani limauti ahadin, havikamatwi hivi kwa kufa mmojawapo katika viongozi mazuama au mtoto wake, kama walivyokuwa nadai baadhi ya watu mushrikun. Walakinna Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yukhawifu biha ibada, anawaogopesha kwa haya matukio ya kukamatwa jua na mwezi, anawaogopesha waja wake. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihi. Ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza jinsi ambavyo amewaadhibu umma zilizopita, ikiwemo kugharikishwa, ikiwemo kudidimizwa katika ardhi katika shakli ya matetemeko. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fakullan akhadhna bidhanbihi, wote hao waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya umma wako, kabla ya nyinyi hapa, wale ambao walimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao tuliwaadhibu, fakullan, kila umma katika wao, akhadhna bidhanbihi, tuliwaadhibu kwa dhambi yake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, Wako ambao tuliwatumia upepo ulioambatana na vijiwejiwe. Wengine wanasema upepo huo ni kama waliopigwa nao Aad, wengine wanasema waliopigwa nao qaumu Lut. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na wako ambao wameadhibiwa kwa ukelele. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na wako ambao tuliwadidimiza katika ardhi. Na hii ni shakli ya mtetemeko. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na wako ambao tuliwadidimiza katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na wako ambao tuliwazamisha katika maji, katika bahari. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kuwadhulumu kwa kuwapa adhabu hizi, kwa sababu walimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao walizidhulumu nafsi zao. Ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza miongoni mwa sababu za kudhihiri maradhi, miongoni mwa sababu za kudhihiri matetemeko, miongoni mwa sababu za kudhihiri ukame, kukosa mvua, miongoni mwa sababu za kupanda maisha kuwa juu ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas, umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini. Albar, ahlu tafsiri wanaeleza albar, kauli ambayo ni sahihi na ndio yenye nguvu. Albar ni miji ya ndani, walbahr ni miji iliyoko pwani, vikiwepo visiwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas, umedhihiri ufisadi katika miji ya bara na miji ya pwani kwa sababu ya mikono ya watu, kwa sababu ya machumo ya mikono ya watu. Baadhi ya ahlu tafsiri wakaeleza kwamba umedhihiri ufisadi wa maasiya ikawa ni sababu ya kudhihiri ufisadi kwa maana ya adhabu. Kadhihiri adhabu, magonjwa hayaishi, ukame, mvua zinanyesha siku moja moja, na vile vile haya matetemeko. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, ili Allah subhanahu wa ta'ala awaonjeshe baadhi ya matokeo ya yale ambayo wameyafanya, la'allahum yarji'un, ili waweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi, yani wamefanya maasi ya mengi, lakini wamelipwa baadhi, wameonyeshwa matokeo baadhi, sio yote. Anasema Al-Allama As-Sa'di rahimahullah, anasema Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake, fasubhana man an'ama bibalaihi, ametukuka yule ambaye ameneemesha kwa balaa lake, yani ameleta balaa, lakini katika hilo balaa, katika huo mtihani ameonyesha rehma, ameonyesha neema ya rehma. Watafadhala biuqubatihi, na vile vile akaleta fadhila, sehemu ya huruma kwa ile iqabu aliyotoa, kwa ile adhabu aliyotoa. Wa illa, kinyume chake, falau adhaqahum jamia ma kasabu, laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala angewaonjesha yote walioyachuma, akawapa natija ya yote walioyachuma, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingeacha kiumbe chochote katika ardhi. Kwa hiyo katika aya amesema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, awaonjeshe natija ya baadhi ya yale ya maasi walioyafanya, yani haya ya matetemeko, haya ya magonjwa ni baadhi ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala anayotupa. Laiti kama angetupa yote, angetupa adhabu yote inayostahiki yale ambayo tuliyafanya ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kisingebaki kitu. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lana dhunubana. Innal hamdalillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi, wassalatu wassalamu ala al-bashir an-nadhir wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Enyi Waislamu, kwa hakika wajibu kwetu sisi ni kuleta istighfar na toba, kwa sababu matetemeko ya ardhi ni onyo na ni moja katika dalili za kukurubia kiyama. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-sa'atu, hakito simama kiyama, hatta yuqbada al-ilmu, mpaka ilmu iondoshwe. Na ilmu inaondoshwa kwa kufa maulama, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine. Watakthura az-zalazil, na hakisimami kiyama mpaka matetemeko yawe mengi. Wayataqaraba az-zaman, na zama zikurubiane, yani muda ima unakosa baraka au unashughulishwa mpaka muda unauona ni mdogo, siku moja unaiona kama saa moja. Watadhhara alfitan, na fitna zinadhihiri, ikiwemo Masihi Dajjal. Wayakthura alharju, na inakithiri alharj, na alharju ni alqatl, yanakithiri mauaji, na sio mauaji ya Waislamu kwa washirikina, la, bali ya Waislamu kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mtu anamuua ndugu yake, Muislamu mwenzake, jirani yake, bila dhambi yoyote, bila sababu yoyote. Na la shaka kwamba hayo tunayaona katika dunia leo. Nasallallahu salama wal afia. Anasema hatta yakthura fikumul malu fayafid. Na hii ni zama, nasema baadhi ya ahli ilmi, ni zama za kurejea Isa alayhi salam atakapomua Masihi Dajjal, kwamba mali itakuwa nyingi mpaka inaenea, kila mmoja anajitosheleza. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, amepokea hadithi ya Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Ayuha almuslimun, tumeona katika hadithi miongoni mwa alama za kiyama ni kukithiri matetemeko, na sisi kama tutakataa kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala au tutajichelewesha, tunahofia tukawa kama wale ambao amesema Allah subhanahu wa ta'ala, falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, laiti kama ilivyowajia adhabu yetu tadarra'u, wangekuwa wameamini, wangerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wangetubu. Walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao ziliendelea kuwa na ususuavu, ziliendelea kuwa roho za jiwe. Wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, na shaytani akaendelea kuwapambia yale waliokuwa wakiyafanya. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana at-taubata wal-istighfar. Ama wale ambao watakufa katika matetemeko ya ardhi, katika waumini, nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbalahum fi shuhada, kwa sababu imekuja katika hadithi miongoni mwa wanaokufa mashahidi, mashahidi kwa maana ya thawabu za shahidi, ni wale ambao wamekufa kwa kuangukiwa na kitu, kwa kuangukiwa mfano na maporomoko au majengo. Allahumma ighfir limauta almuslimin, Allahumma ighfir limauta almuslimin, Allahumma ati anfusana taqwaha, Allahumma ati anfusana taqwaha, Allahumma rabbi irzuqna.